Dogo, unajua jana nimekutafuta sana bwana. Nataka tuende tufanye ile kitendo nilikuwa nakwambia ile stuff yetu. Lakini sasa ndio sasa nimekujia.
Unasema umenikujia saa hii na hii jua yenye inawaka, na unajua tu tuko kwa shamba ya wenyewe. Huyu mzee Mandevu huu namuelewa tu shida yake. Huyu akitupata hapa anatumaliza. Huyu tu
Niwaambie, unajua mzee ni mwenye hajaipatana na mganga hatari kukuliko. Kila wakati anashinda akitutishia ati mwenye yeye ni mganga hatari. Kuna mganga hajai atapatana na yeye atashtuka. Huyo mtu atajua.
Ngoja kidogo, atajua ajui. Wacha sasa hivi tunaendelea tukigrow pole pole. Unaona tukiendelea tu hivi pole pole tu atajua ajui. Wewe dogo, sikwambia aje. Tukitaka tuongeze nguvu, twende tuone jamaa mwingine nitakupeleka. Sawa? Nitakupeleka.
eti with what you are saying ati utanipeleka kwa mtu ako na nguvu kuliko ye. Are you sure? Sawa.
Unaona huyu jamaa? Huyu mzee ni hatari. Kuna yule na achana huyu mzee kipara. Mimi nakwambia kuna yule sasa, eh? Yule baba yao, yani yule kiboko yao. Unaona? Huyu tukienda mambo yote iko sawa. Hata mzee kipara hizi tuone. Mzee hawezi. Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Ngoja kidogo. Tunaenda polepole na tutagrow, tutakuwa sasa sisi ndio wachawi. Unaona? Sisi ndio tutakuwa wachawi. Ama wewe unaona aje? Unajua ni nini hata ni same same tu takupeleka na nani? Na dogo. Una uoga gani wewe? Unaogopa uamini, uniamini mimi? Mimi ni mchawi na nitakuwa mchawi sasa. Unaona? Yule ni kiboko chao. Nilimpata juzi, hatujakuwa na yeye. Unaona? Usikuwe na shida, usikuwe na shaka. Yeye waambie ukweli. Ni waoga, ni waoga nini? Unaogopa nini? Yule mchawi tunaenda kutabariza. Mimi nakwambia haizi tuweza. Hai, nimempata yule. Unaona? Unaona yule mwenye anasema? Msikuwe na shaka. Msikuwe na shaka nyinyi. Eh? Nawaambia ninyi, kwani hamnielewi? Hamnielewi nyinyi? Niamini. Dogo, niamini.
Hawa wajinga wanafanya nini kwa shamba yangu huko? Wananijua kweli hao watu?
Unaona yule jamaa nilikuwa nakwambia mzee Kidude.
Mm.
Yule
Ule mmoja.
mmoja
Ehe.
kiboko chao. Kiboko chao.
Atatusaidia?
Ni serious with what you are
Mnafanya nini ndani ya shamba yangu?
Oh, mzee Kipara. Usijali, tulikuwa tunaongea tu mambo yetu hapa. Mimi na wenzangu hapa tunaongea tu mambo yetu hapa, ila hatujakwaza mtu, siwe na shaka. Tunaongea tu mambo yetu hapa hivi. Tuna shida. Umeelewa? Tu ama vipi bana? Mwapara kitu pia hatujamkosea. Hatuna shida.
Mzee Kipara. Sisi hatuna ubaya tu, hadi ukiangalia shamba yako iko salama, vitu zako, miti yako hakuna yenye imekatwa. Si hadi unaona? So usikuwe na wasiwasi, si hatuna ubaya na shamba yako. So wewe, si tuko tunapiga tu story kama vijana, tunaelimishana kidogo kidogo, hatuna ubaya. Miti yako unaiona yote iko sawa, shamba zako zote za shamba ziko hapo, kila kitu yako ya shamba, miti kama ni miti haijakatwa hadi moja, mimea yako yote iko kwa shamba, so usikuwe na wasiwasi na sisi. Si unaona kila kitu, angalia vizuri mzee. Yes, unaona sisi si vijana wabaya.
Sasa hata mzee huu unasema tu hii mawe sasa tutaenda nayo wapi? Hakuna penye tunaweza enda nayo kama ni msitu yake kwa Everton. Hii msitu nadhani utakufa nayo. Kila kitu utaacha hapa bwana, sijui kipara sijui mandevu. Hizo zote.
Uko ndani ya shamba yangu na unanijibu vibaya, kwani hauna mipaka?
Bolt. Anaitwa Bolt. Mwenzangu, unamuongelesha mzee Kipara vibaya. Una makosa. Una makosa yoyote. Sasa wewe ukimuongelesha hivi, umemkosea nini? Na nini hapo? Mimi sina shida. Sina shida.
Wewe stupid, unafikiria nini? Hii ni shamba, hakuna kitu umekula. Unajibu unabembelezana na huyu mchinga. Alafu sasa we, hii yote ni mandefu inakaa ufagio. Ona kichwa inakaa sufuria mtu. Hati huyu kichwa kubwa na haina akili.
Sasa wewe kijana unanijibu aje vibaya na uko ndani ya shamba yangu? Wewe unafikiria hii shamba ni ya babu yako?
Don't care.
I don't care aje. Wewe unaniambia don't care nini hapa?
Unafikiria kitambi kubwa iko nani? Hii kitu haina kitu. Huyu mzee ni kichwa tupu, hana akili.
Wewe nitakuonyesha ni kama unijui vizuri.
Tumeonyeshwa hadi ulimwengu ishatuonyesha yenye walisema sijui utafunzwa na ulimwengu.
Ah, nitakujibu, nitakuonyesha.
Imetufunza.
Nitakuonyesha tu vizuri.
Wewe ndio uonyeshe wanafunzi wako bana. We are not your students.
Hapa si kwa babu yako bwana.
Nyinyi mnaogopa hii mtu. Hii mtu haina kitu.
Dogo. Wewe mjibu huyu mzee kipara vibaya. Wewe umjua vizuri. Wewe umjua vizuri huyu. Mbona mjibu vibaya wewe? Sasa tafanyaje wewe bwana? Hakuja kwa ubaya. Usimkosee. Huyu si mbaya. Tuko kwanza, tuko kwa shamba lake. Wewe ongea vibaya wewe.
Wewe unijui vizuri wewe kijana.
Wewe izia wewe bwana.
Wewe wacha kwanza niitishe nguvu za mababu.
Ama babu zako nitakutandika naye, hakuna kitu hapo.
Omwana no nenye mwokesha sana no bula ibwene samanye bulayi sana ta.
Stupid.
Eh? Mwana no he mwokesha sasa saa hii chino.
Bana bamayi Nairobi bang'ona. Lelo lelo ni lelo yayawe bana lelo bang'ona musitu. Ai! Ano khacha Western yaye seola Nairobi baishaka ng'ona. Limenya lino lilayi yaya lyang'ona mwana wa mayi. Mwana wa mayi nakhusima nakhila nakhila nakhila. Wah wah babu babu wa mababu babu babu bonde kai bonde.
Jehova m bịa zanụ m okwu o. Chineke m, onye nwe ụwa o. Jehova m bịa zanụ m okwu o. Gịnị ka m mere n'ụwa o njata ahụhụ dị etu mmelelu melala o ọ dịghị nke dị m ịbụ n'ụdị wa lụrụ alụ o, ahụghị m di ma ncha.
Kuja kinyume Kuja kinyume nyume na utoe hizo viatu. Keti. Sema shidako.
Kuna mzee anashinda akitusumbua sumbuka huku nyuma.
Mzee ako na shida gani?
Mzee amekuja akatukuta kwa shamba yake akatawanyika, alafu akaua mwenzetu.
Alafu
Alafu sasa sisi tukapotea na mwenzangu, tukasema tutafute usaidizi, tukaona tunaweza kusaidia huko.
Hiyo ni kazi dogo, hiyo ni kazi dogo. Umefika, mimi ndio mwenye nguvu. Wacha tuone kwa hii asili ya TV. Umesema ameua mwenzenu, angalia hapa. Unasema ni huyu
Ni huyo sasa,
huyu wa kitambi huyu, unataka nimfanyieje?
huyo kwa pale. Mimi nataka umkomeshe kabisa, asaulike, muondoe kwa hiyo ulimwengu.
Hiyo ni kazi dogo sana. Wacha nichukue ndawa. Hii ndio mambo yote. Unaona hii? Hii tunaenda nayo huko, hii itasaidia sana.
Hii itasaidia. Kuna uhakika.
Hii niko sawa kabisa, hii itasaidia sana. Acha nikuonyeshe kazi yangu. Watu wangu, kujeni tena. Tuna tena,
Jesse, unajua hizi vitu ni dawa. Imagine hizi mitishamba ni dawa. Zinaponya ulcers. Ukichuna hivi na matawi unaenda tu ubonde na unakunywa maji na inapona. Na unapona.
Uko sure kitu unasema Julie? We, inabidi niende nijaribu. Kwanza ile, hebu kwanza niangalie nichune. Nataka nizichune niende nijaribu tuone kama inaponya. Kama inaponya bidhaa hiyo ni poa.
Imagine inapona. Si ni shosha alikunywanga hizi vitu ndio akapona. Wacha tuone, unajua pia tukikunywa
Wewe sisi,
Nini
Ni nini bro?
nikwambie, mzee Kipara ameua mwenzetu.
Ni nini?
mzee Kipara?
Ameua, ameua.
Mzee Kipara ndio nani?
Yule mzee mchawi kule huko kule ni amemuua mwenzetu. Hata mimi unajua amenifuata sasa, sijui atatuua tena ama nini.
Ati mzee Kipara?
Eh, yule mchawi kule.
Kwani unamjua?
Mimi namkumbuka ule mzee.
Yule mmoja yule ananga yule kipara yule mzee yule mwenye tumbo kubwa.
Ako alafu ako na kitumbo hivi.
Ati pia unamjua?
Kwani humjui mzee Kipara wewe?
Kwani ni mchawi?
Ametupata kwa shamba yake kule. Ametutorosha hata ameua mwenzetu. Si tumetoroka hata sijui anatufuata.
Gai.
Fanya
Sasa tufanye aje bro?
mimi naona na nini?
Mm.
Ujuaje?
Mm.
Mimi naona twende tuone jamaa fulani, kuna mchawi mwingine fulani hivi, mchawi mkubwa hivi.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
We,
Mganga tena?
Huyu mganga kwa sababu sasa si anatufuata. Na atatuua tusipoenda kujikinga atatuua. Tufanyeje? Twende tujikinge. Twende tu au unaonaje?
sasa basi tuharakisheni tuende basi tuharakisheni.
Twende basi bro, twende twende.
Twende.
Twendeni, twendeni.
Twende.
tumefika. Kuna watu kwa kilinge yangu, itabidi mningoje hapa. Munasikia?
Mganga mwenyewe yuko.
Hayuko.
Aliondoka.
Sasa utafanyaje bro?
Sijui sasa tutafanyaje. Hayuko, hayuko.
Hmm? Sasa huyu mzee sasa atatufuata.
Huyo mzee atatufuata.
Tutafanyaje?
Sasa tutafanyaje?
Sasa bro tufanye, lakini huyo mzee sasa atatufuata.
Ameenda wapi? Hayo hatokangi hapo.
Huyo mzee Kipara, huyo mzee Kipara, huyu mganga tutampata wapi?
Ameondoka. Leta loga hiyo nasi.
Ama tusimame simama hapa nitakuja. Unajua mganga ni kama spirit.
Anatoka.
Anaweza rudi.
Nilijua mko hapa, kujeni mueleze shida yenu. Nilijua tu, kujeni, kuja kinyumenyume, kuja kinyumenyume. Nilijua tu leo ni kazi, kuja, siogope. Keti, elezeni shida yenu.
Mganga, kuna mzee fulani hapo ametufuata kwa shamba lake, akatufuata.
Mzee,
Mzee Kipara, mchawi fulani huko, mganga mwingine.
mnataka nimfanyieje?
Ama huyo mwenzetu ametufuata, sasa tunataka tujikinge.
Hiyo ni kazi dogo. Angalia hapa, Asili ya TV. Huyu wa kitambi, huyu huyu
Hapana. Huyo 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 huyo.
huyu.
Huyo huyo.
Hiyo ni kazi dogo. Hata kuna mwingine alisema fanyeni hivi, nataka twendeni, tunaenda huko, tunaenda huko, tunaenda huko, simameni.
Ndio mganga. Ndio mganga. Ndio mganga.
Kazi dogo, twendeni. Kuja hapa, leta mikono, tunashikana, twendeni. Tumefika, msiogope. Niko wapi hiyo jitu? Msiogope, si mumenikujia? Niko hapa kuwasaidia. Ngojeni muone ile kitu nitafanya hapa. Tamalizana na huyo mtu anawasumbua. Mnionyeshe huyo anajifanya mganga wa waganga, hako wapi?
Alikuwa hapa hivi. Sijui ameenda wapi. Tulikuwa naye hapa hapa. Hata mwenye aliua alikuwa hapa. Amepotea. Hatumuoni.
Hiyo ni kazi ndogo. Alikuwa hapa hapa hivi hapa.
Hapa hapa.
Mbona unaogopa? Si ngoja uone kazi yangu. Hiyo ni kazi ndogo.
Nini ndani ya shamba yangu?
Wewe ndio jitu linasumbua watu hapa. Hako wapi yule kijana mwenye ulimuua? Hako wapi?
Hawa vijana wanakuja kunisumbua kwa shamba yangu hapa, ndawaua wote mpaka nimalize. Na wewe ni nani unakuja kupiga ndani ya shamba yangu kelele?
Mimi ni mkuu wa wakuu, takuonyesha.
Wewe ni mtoto, mimi ni mchawi mkuu sana.
Utanijua. Ngoja tuone mimi na wewe ni nani mkuu wa wakuu. Utanijua mimi ni nani. Ngoja uone,
Hata mimi nitakuonyesha mimi ni nani.
ngoja tuone. Utanijua.
Utanijua aje? Mimi ndo utanijua aje? Mimi ndo nitakuonyesha.
Nionyeshe, nataka kuonyeshwa sasa.
Mimi nitakuonyesha.
Nionyeshe.
Mumemuona mtu wenu, nimemalizana na yeye. Sasa hiyo shida imeisha.
Sawa mganga.
Mnasikia?
Sawa.
Endeni. Kujeni turudi kwa kazi yetu, hiyo imeisha.